Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. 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 Haleluya! Haleluya! Haleluya kanisa! Yaani mimi yaani waga napendaga tukiwa kanisani kwanza tuchangamke, kwanza tufurahi. Bwana asifiwe. Huwa natoleaga mfano fulani fulani hivi, huwa nasemaga hivi. Wengi nadhani tunahudhuria kwenye misiba, si ndio eh? Tukiwa kule kwenye misiba tunaweza huwa tunakuwa tunapiga piga story nyingi nyingi, tunaongea, watu wanapiga story, lakini kuna wakati fulani hivi kila nyuso huwa inakuwa na huzuni. Na wakati huo tukiisha sikia kwamba mwili wa marehemu uko karibu, umekaribia kufika eneo husika. Bwana asifiwe. Ndio utakuta kila mtu sura inafanyeje, inabadilika. Tunakaa kwa machozi, kwa huzuni. Bwana asifiwe. Sasa hiyo tuko msibani. Sasa uwaga sipendi tukiwa mazingira kama haya au eneo kama hili au kwenye madhabahu kama hizi, alafu bado tuna huzuni au bado kama hatuna amani au bado hatuna furaha. Bwana asifiwe. Lazima tutofautishe kwamba mahali tulipo ni sahihi. Haijalishi umekuja na shida, haijalishi umekuja na mzigo, maadamu umeingia katika malango matakatifu, anza kufurahi. Unapoachilia furaha ndani ya moyo wako, unaachilia ya kwamba niko tayari kupokea kile ambacho Bwana unataka nipokee. Amen. Haleluya. Yaani tunapokuwa mahali kama hapa, unaambia mbingu zimefunguka, malaika wapo mahali hapa. Wako kwa ajili ya nini? Wapo kwa ajili ya kuhudumia watu. Bwana asifiwe. Kazi niko mahali hapa, lakini nikawa nafikiria vijana tupo eh? Vijana wenye nguvu na neno la Mungu liko ndani yetu, na mimi ni kijana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani nikawa nasema sijui nitoke. Bwana asifiwe. Yaani mlivyokuwa mkicheza hapa, nikisema sijui nitoke. Bwana asifiwe. Mimi ni kijana mama, lakini ukinikuta kwenye mambo ya Yesu, haleluya. Yaani za kijeshi jeshi zinarukwa. Bwana asifiwe. Sana shanga vijana tunacheza kwa Yesu. Tunacheza kwa step rahisi tu hivi. Yaani rahisi tu. Lakini sasa wamama kama wale wanachezeje? Vijana wenzangu, Bwana asifiwe. Haleluya. Wa baba zetu kama hawa watachezeje? Bwana asifiwe. Hebu tuamke basi, ha? Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu, hivi kuna watu ambao wanifahamu kweli? Ni mwenyeji. Bwana asifiwe. Kufika hapa ni mara yangu ya pili. Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Maria. Bwana asifiwe. Ni Maria, ni mama wa mume mmoja na watoto wawili. Nimetokea kanisa la PCA, PCC, PCA Mpiji. Watoto wangu ni hao hapa. Nina Amosi, lakini kuna binti yangu Precious. Mungu amenibariki na watoto wawili. Bwana asifiwe. Ila leo nimefurahi kukutana na baba yangu. Baba, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukutana na kuna mama pale, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu Noika, Mungu akubariki. Nimefurahi kuwaona wapendwa. Bwana asifiwe. Nimefurahi. Na pia pokeeni salamu kutoka kwa mume wangu, anawasalimia, lakini pia kutoka kanisa la Mpiji. Bwana asifiwe. Wametuma salamu nyingi sana, na hata mwinjilisti wa pale amepiga simu asubuhi akasema wasalimie sana watu wa Kigamboni. Bwana asifiwe. Tuko mahali pale tunalihubiri jina la Bwana. Haleluya. Hatuna habari nyingine. Sisi pale tunahubiri kweli ya Kristo tu. Haleluya. Tunahubiri habari za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Mchana wa leo Nataka tukashirikishane neno kwa ufupi, tukafundishane au tukashirikiane, shirikishane au tukakumbushane maandiko matakatifu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoandika kichwa cha somo, andika weka msimamo kwa Yesu ili uweze kupokea muujiza wako. Wale wanaoandika kichwa cha somo, tuko nyakati za mwisho. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo ni za hatari. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo zinatisha. Nyakati tulizo nazo inatupasa, haijalishi nimeokoka, haijalishi umeokoka, lakini lazima uwe makini, niwe makini. Bwana asifiwe. Maana tuko kwenye nyakati za uovu. Bwana asifiwe. Inatuambia wamtumainio Bwana. Zungumza maana ya kutikisika ni nini? Yamkini ninaongea na mtu mahali hapa, kuna tatizo unatembea nayo, umeona ya kwamba yamkini ametenda kwa wengine, atatenda kwako. Yule ambaye amefanya kwa wengine atafanya kwako. Neno moja nataka ujue ya kwamba usiangalie muda. Siku elfu ni kama siku moja. Nakwambia hivi, usikate tamaa, weka msimamo kwa Yesu, iweke msimamo kwa Yesu. Yesu atafanya, Yesu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msimamo, msimamo, msimamo. Unaweza ukasema mtumishi sielewi, kwa nini nakusema msimamo? Nataka nikwambie, kila mmoja kuna madhabahu ambaye Bwana amemwandalia. Kuna madhabahu ambaye Bwana ameandaa kwa ajili yangu. Kuna madhabahu ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako, ya kwamba utasimama hapo, utatumika hapo, na muujiza wako utapokea hapo, na baraka utazipokea hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waweza ukaa mahali hapa, naweza nikawa mahali hapa, lakini nikawa nakuja sema mbona kama sielewi, hivi kweli Mungu hapa yupo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa wanataka kusema wakati tunachukua hatua ya kuingia mahali, kitu cha kwanza cha kumuuliza Mungu, hebu niambie, hii madhabahu ambaye leo nimeingia ni sahihi? Ni mahali sahihi pa mimi umenikusudia nikutumikie? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani unauliza? Ni kwa sababu gani nauliza? Kwa sababu ninapotoka huko ninatafuta madhabahu ya kumwabudu Mungu, ya kumtumikia Mungu. Kuna shida zangu, kuna mambo yangu, kuna vitu vyangu nataka Mungu atende. Bwana asifiwe. Siji kiasarasara hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Usije unaingia afu unatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapofika mahali, tafuta kazi ya kufanya. Mwambie Mungu, umeniita mahali hapa. Je, umeniita nitumike kwa kuimba? Umeniita nitumike kwa kuomba? Umeniita nitumike kwa ajili ya usafi? Umeniita kwa ajili ya kufuta viti? Umeniita kwa ajili ya nini mahali hapa? Bwana asifiwe. Bwana atakaposema hilo kusudi, simama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikasome hiki kitabu, Waraka wa pili wa Petro. Maandiko yanasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mungu afanyaje? Akawii kuitimiza nini? Ahadi. Mungu akawii kujibu. Sasa unaweza ukauliza, mtumishi, mbona mimi nimeomba miaka mingi na kuwaje, mbona bado sijajibiwa? Na neno linasema kwamba akawii. Bwana asifiwe. Si ndivyo sote tunajiuliza? Au nifanye nini wakati ninaomba naona majibu maombi yangu hayajibiwi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinafanyaga maombi yachelewe kujibiwa? Bwana asifiwe. Mungu anajibu, ila ukiona majibu yamechelewa, kuna vitu vipo. Bwana asifiwe. Rudi Ufunuo anatuambia angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kama sio hivi ni kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini yakachelewa kwa sababu aidha mimi nichukulia mfano, ninaumwa, ninamwomba Mungu. Mungu anasema mimi sichelewi wala siwahi, ninamwomba. Lakini kila nikiomba kitandani sinyanyuki, niko pale pale. Kila nikiomba kitandani sinyanyuki, niko pale pale. Ndio homa kwanza inazidi. Bwana Yesu apewe sifa. Naanza kusema huyu Mungu mbona hawezekani? Huyu Mungu mbona hajibu? Mbona wengine wanapokea? Lakini kumbe sio kwamba Mungu anioni, sio kwamba Mungu anijibu, sio kwamba Mungu hayupo, yupo, ila kupitia ugonjwa wangu, kupitia shida yangu, kupitia tatizo langu, Mungu ameliacha kwa muda ili lifanyike kuwa ni ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe. Hivi mtumishi wa Mungu uliyeokoka au niliokoka, tusipopitia changamoto tutasimamaje hapa kuwashuhudia wengine? Bwana asifiwe. Huko mitaani tutawashuhudieje wengine kwamba Yesu anaweza? Mpaka nipate ujasiri wa kusema haleluya, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua. Si lazima kuna vitu amefanya kwangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nasemaga kwa kweli, yani katika maisha yangu sipenda kuniletea shuhuda ya mtu mwingine. Yaani uje uniombe mtumishi, nina ushuhuda. Alafu nakuja uniambia namshukuru Mungu kwa sababu kijana fulani, Mungu amembariki amepata kazi. Usiniletee ushuhuda wa mtu mwingine, mimi nataka Yesu wa kwako amefanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ili Mungu akifanya kwetu tunao ujasiri. Tunao ujasiri wa kuendea watu huko duniani, watu wa mataifa, tuwaambie kwamba kupitia jina la Yesu, oh, viwete wanatembea. Kupitia jina la Yesu, oh, viziwi wanasikia. Kupitia jina la Yesu, vipofu wanaona. Oh, huyu Yesu anaweza. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu ni jibu. Yesu yeye ni yule jana na hata milele. Anaweza kuponya, anaweza kuokoa, anaweza kufungua, kwa sababu tuna uhakika. Haleluya. Lakini hatujawahi tendewa. Tunatembea na shuhuda za wenzetu, Yesu anafanya nini kwa wengine? Ujasiri nitamtoa wapi? Utautoa wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama ahadi zile Mungu asema ahadi zake hazikawi zitatimia. Kama ahadi za Mungu hazitimii, sio wakati wa kukata tamaa, sio wakati wa kuanza kuhangaika hangaika kutafuta wapi kuna miujiza. Mtu anakuambia rafiki yake, bwana twende kule, mwingine atasema twende kule, mwingine twende huku Yesu yupo, mwingine twende huko. Wewe, wewe, wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani huo ni uwezo wa kupotea. Bwana asifiwe. Yesu yuko ndani yetu. Bwana asifiwe. Miujiza tunayo, tunatembea nayo. Shida ni kwamba tunashindwa namna ya kuitumia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo, muujiza unao. Yesu yuko ndani yako. Huyo Yesu aliye ndani yako ndiye aliye na miujiza. Nataka nikwambie mchana wa leo, ay, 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 ay. Usitamani miujiza, mtamani Yesu, mtoa miujiza. Usitamani miujiza, tafuta Yesu, mtoa miujiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu Swali, nina shida ya pesa au na shida ya pesa? Bwana asifiwe. Hivi unatafutaga mtu, unatafuta pesa au unatafuta chanzo cha kupata pesa? Bwana asifiwe. Unataka pesa, unatafuta pesa au unatafuta chanzo cha kuweza upate pesa au unatafuta mtu wa kukupa pesa? Bwana asifiwe. Ninasema hivi ni kwa sababu wakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Watu, imefika wakati tunaiacha kweli ya Kristo, tunaanza kuyumbayumba. Kumbe ni matatizo yanafanya tuyumbayumbe, kumbe ni shida zinafanya tuhangaika. Ayayayayayaya. Tunamtafuta Yesu wakati Yesu yuko ndani yetu. Tunamtafuta Yesu wakati Yesu tunatembea naye. Tunashinda jinsi ya kumwenda huyu Yesu, tunashinda jinsi ya kukaa na huyu Yesu. Nataka nikwambie, ni rahisi sana kumpokea Yesu, ni rahisi sana kumkiri Yesu, lakini shida ipo kutembea na huyu Yesu, shida ipo kutembea na huyu Yesu, shida ipo kuishi na huyu mwanaume Yesu.
Ndipo tunapofeli na ndipo anguko linapokuja. Bwana asifiwe. Yesu tumeshampokea, tumemkiri kabisa kwa vinywa vyetu na mioyo yetu imeamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Okay. Sawa, ni rahisi, si tunakiri kwa vinywa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilikuwa najiulizaga, kama nimemkiri inakuweje nakuja ninaanguka? Kama ninamkiri, kwa nini tunashindwa kutembea naye? Kama tunaamini ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa nini tunakosa uvumilivu wa kuwa kusumsubiri Mungu ajibu yale maombi yetu? Kwa nini tunakosa uvumilivu? Tunaanza kuhangaika hangaika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapoomba lazima ndani yetu tuwe na kitu kinachoitwa subira. Bwana asifiwe. Akili zetu tunaomba mambo magumu, namna ya kile ulichokiomba, namna ya kile nilichoomba, mimi ninaanza kukata tamaa. Wakati wa Bwana ukifika, Mungu anataka aje anijibu. Nimemuomba katika madhabahu ya PCEA Mpiji na Kigamboni. Anapokuja ngoja nikamjibu, anakuta sipo. Nimeenda kwenye madhabahu, nimeomba lile lile. Sawa, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, atakuwa ananipenda. Ngoja nimfuate kule kule, anakuta sipo. Bwana asifiwe. Hivi hapo kosa ni la Mungu, ni la kwangu? Wapendwa, ni kwa sababu gani naomba nachomoka, naomba nachomoka? Wa kupishana pishana na miujiza, alafu tunabaki tunalalamika, Mungu afanye, Mungu atende, Mungu apokea vile ambavyo tunahitaji Bwana afanye. Na uwezo huo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu gani tunaweka msimamo? Na katika nyakati tulizo nazo, mpendwa, nyakati tulizo nazo, nasema yani yale ambayo yalikuwa kineno sasa yanatimia. Bwana asifiwe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa sijui wana nini, watu sijui watakuwa wanafanya nini, upendo wa wengi utapoa, sijui kikaenda kikarudi. Ndio nyakati hizi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa hapo na mimi nasema hivi, wateule tuwe macho. Haleluya, tuwe macho, shetani yupo kazini. Bwana asifiwe. Hatafuta aliyoko nje, hana haja naye. Hatafuti yule ambaye atangazi jina la Bwana, hana haja naye. Hatafuti yule ambaye haombi, hana mpango naye, ampeleke wapi? Bwana asifiwe. Ila hawa walioko wanaotaja jina la Bwana, hawa wanaoomba, hawa ndio tunatafutwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tusisahau neno hili.
Katika yote usisahau ya kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Haijalishi umesubiri kwa muda mrefu, mgoje Bwana atatenda tu. Bwana asifiwe. Ahadi zake ni za kweli. Bwana asifiwe. Kukawia kupokea majibu yako isiwe ni chanzo cha kukata tamaa. Kukawia kupokea baraka zako isiwe ni chanzo cha kurudi nyuma kumwacha Yesu. Kukawia kupokea muujiza wa uponyaji isiwe ni shida. Wewe amini tu ya kwamba siku siyoizania yupo huyo mwanaume atakufuta machozi. Siku siyozania yupo huyo mwanaume atakuinua. Siku siyozania yupo huyo mwanaume atakubariki. Siku siyozania yupo huyo mwanaume atakubariki, atakuinua, atakuponya, atakufungua. Ayeyeyeyeye, ninaona Yesu mwenye huruma yuko mahali hapa. Kuna mtu mmoja yuko mahali hapa, yamkini ninazungumza na mtu ambaye amelia kwa muda mrefu. Yesu wa matumaini ipo, anakuambia mama, weka msimamo, baba, weka msimamo, kijana, weka msimamo. Kuna mambo Yesu ameyakusudia kwenye maisha yako. Kuna mambo mwanaume Yesu ameyakusudia kwenye maisha yako. Kuna baraka zimeandaliwa kwenye maisha yako. Amini tu ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye jibu, yeye ndiye kila kitu kwako, yeye ndiye msingi, yeye ndiye faraja, yeye ni tabibu, ni mponyaji, ni mshauri, ni mfariji. Oh, ye. Tukuze Yesu katika hali ulionayo, tukuze Yesu katika shida ulionayo. Mwinue Bwana, mwambie niko hapa, niko hapa. Usiponibariki niko hapa, usiponijibu niko hapa. Hata kama utanijibu, hata kama hutanijibu, niko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hata kama hujafanya, mimi niko hapa, najua utafanya. Bwana asifiwe. Hata kama hujatenda, ninachojua utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia ule mstari wa 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe kusudi la sisi kuwepo mahali hapa ni kwa sababu liko kusudi moja, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya.
Hapa mahali tulipo si kwetu. Hapa mahali tulipo tunapita. Hapa mahali si kwetu, wenyeji kwetu ni mbinguni.
Lakini ili tuweze kufika huko mbinguni, nataka nikwambie kuna mahali tutatembea mteremko, lakini kuna mahali tutapita.
Yaani tunakuwa sasa ni Yakobo, kwamba usiponibariki sitakuacha. Bwana asifiwe. Yaani lazima nikuone. Haleluya. Twende tukasome ile Mathayo. Mathayo ile 24 ule mstari wa 20 anasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wa. Bwana asifiwe. Kumbe katika yote inatupasa nini? Inawezekana pasipo maombi. Bwana asifiwe. Kumbe ili msimamo uwepo lazima maombi pia yawepo. Bwana asifiwe. Ili tuweze tukafike mbinguni lazima maombi. Tukawa wakati wa baridi. Tuombe sana kutumika kwetu na kwenda kwetu kanisani usiwe ni wakati wa baridi. Bwana asifiwe. Unajua wakati wa baridi wa sita kule kwetu, ukiamka asubuhi ukiangalia ile nyumba pale uione, yaani ukungu umefunika. Bwana asifiwe. Kwenye majani kama hapo unakuta kama mtu kachukua unga kamwaga. Bwana asifiwe. Ukikanyaga hapo nakwambia kukimbia uwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yaani katika huduma yako, katika kutafuta uso wa Mungu, hakikisha kukimbia kwako usiwe kama wakati wa baridi. Bwana asifiwe. Yaani ni kwamba nini hapo? Kwamba tusimtumikie Mungu kwa ulegevu. Bwana asifiwe. Tumeelewa eh? Yaani tusimtumikie Mungu kwa ulegevu. Maandiko yanasema wale watakao nitafuta kwa bidii ndio watakao niona. Sasa jiulize swali, nijiulize swali. Wasiomtafuta kwa bidii wataulizwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Watakao nitafuta kwa bidii wataniona, wasiomtafuta kwa bidii ina maana watamuona. Hapa tunaambia ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Bwana asifiwe. Kumbe tunapotaka kwenda kwa Yesu, yani asema nasemaje? Yaani tumeamua kumtafuta Yesu. Yaani ni watu wa kwenda mbele. Tunaenda mbele. Sio unafika sema una stop. Kitu kimekuja kikwazo, unaanza afu mko ndani ya Yesu unaanza kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukipita tembea na Yesu, watu wanapenda tembea na Yesu, tembea na Yesu. Kuna kikwazo mwambie rudi nyuma shetani wewe, pita nenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa tunakuwa tunakimbia, tunakimbia. Hey, ikija kitu kikitukatisha au ni jaribu tulikifika, unasimama alafu sasa tunarudi ndogo ndogo nyuma. Lakini mwisho wa hizo hatua japokuwa ni ndogo, tunakoenda mwisho wake. Nataka nikuambie, ukishaijua kweli ya Kristo, nikishaijua kweli ya Kristo kama tunavyoijua leo mimi na wewe, alafu likaja jambo dogo likatukatisha tamaa, tukarudi nyuma, tukamwacha Yesu, kuja kusimama tena ni gharama nyingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ni gharama nyingine tena. Ni kwamba tusikate tamaa, tusivunjike mioyo, tusirudi nyuma kwa jambo liwalo lolote lile. Mtetezi wetu yu pamoja nasi. Mtetezi wetu yuko pamoja nasi. Simba kabila la Yuda yuko pamoja na sisi. Aliyeshinda kifo na mauti yuko pamoja na sisi. Anatuambia hata tuacha hadi ukamilifu wa dahari. Kirudi kwenye kitabu cha Mathayo, anatuambia hivi. Unajua Mungu lazima tuweke msimamo. Mathayo anatuambia hivi, nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho na kurudi kwa Yesu ku karibu. Yesu yu karibu kurudi. Lakini msimamo huu ni kwa sababu kija Mathayo anatuambia hivi, itakuja dhiki kubwa. Hiyo ni dalili za kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Tutapita kwenye shida kubwa, si hizo tulizonazo sasa hivi. Bwana asifiwe. Tutapita kwenye changamoto kubwa, yapo kama changamoto, lakini sio. Bwana asifiwe. Lakini ndipo shetani atakapoinuka. Shetani atakujaje? Atawatumia watumishi wa Mungu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mathayo 24, watatokea Makristo. Biblia ilivyosema, watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Watatoa ishara na miujiza mikubwa kuliko hata ya Yesu. Yote hayo yote watayafanya, na hao watafanya hivyo ili wapate kuwadanganya wengi, watawapotesha hata wale wateule. Inamaanisha kwamba hata wale walio haijalishi nani nahubiri. Bwana asifiwe. Usipokuwa msimamo, usiweka msimamo kwa Yesu na kuinua imani, shetani atakwambia kwamba nahubiri na hivi nafanyaje. Bwana asifiwe. Hao watu atawainua, watakuja wakihubiri habari kama hizi, lakini pasipokuwa na maarifa ya Kristo ndani yetu, pasipokuwa na Roho Mungu ndani yetu, watasababisha maanguko kwa hata wale wateule wataanguka. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wanakuja wakitumia Biblia kama hii, wanakuja wakifundisha mafundisho kama haya, lakini mwisho wa lile neno, mwanzo wanaenda nalo vizuri, mwisho wanakuja wanaligeuza. Bwana asifiwe. Unajua shetani nilichojifunza, nilikuwa najiuliza hivi kwa nini watu wanadanganyika sana wanamwacha Yesu wa kweli? Nilichojua nikawa nafuatilia, mimi napendaka sana kufuatilia.
Kutoka kushoto yanaenda kulia, wataenda kulia kwenda kushoto. Bwana asifiwe. Wanaanza sasa kugeuza, kugeuza, kugeuza. Kwa hiyo kama sina neno, kama sina roho wa Mungu, kama una roho wa Mungu, amini usiamini, umeokoka hujaokoka, ni mtumishi sio mtumishi, anguko linakuhusu. Bwana asifiwe. Kupotea lazima upotee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwamba tuko nyakati za mwisho, tuwe makini, tuweke msimamo. Sio kila madhabahu tunazoingia ni sahihi. Bwana asifiwe. Sio kila madhabahu linamhubiri Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Sio kila unachosikia chafaa kwa kusikiliza na kukihifadhi kwenye moyo. Bwana asifiwe. Kuna vingine visikie, lakini viache viende. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili ubaki na Yesu wako, ili nibaki na Yesu wangu. Bwana asifiwe. Hapa nakwambia hivi, hao watu watatokea na hata wale wateule. Bwana itakavyokuwa kuja kwake Bwana mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Tumeelewa hapo? Popote utakapoona kuna mzoga, lazima tai wanakuwa wengi. Au nitumie sehemu yenye mzoga, unaweza kukuta kunguru wamejaa wengi sana. Ndivyo ilivyo inavyofananisha na eneo hili. Inamaanisha nini? Usivutiwe na wingi wa watu kanisani. Nisivutiwe na idadi kubwa ya watu kanisani, nikajua ndipo Mungu anataka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusidanganyike kwa wingi wa watu. Maandiko yanakuambia mahali wanapokusanyika tai wengi ndipo penye mzoga. Anapozungumzia mzoga maana yake nini? Ni kwamba ndipo mahali kwenye injili fake. Bwana asifiwe. Ndipo wanapomhubiri yule Yesu fake. Bwana asifiwe. Mahali ambapo ninaweza nikakaa nikafundishwa neno la Mungu na nikakua mahali kama hapa. Mahali makanisa ambayo yana uchache wa watu, watu wadogo, ndio makanisa ambayo yana uwezo wa kupeleka mbinguni, unaweza kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini kwenye maelfu, mimi nikajiuliza, hivi Mungu alisema hivi? Na ukiangalia mahali ulipo tulia. Bwana asifiwe. Utapokea kwa wakati ukifika. Mungu atakuinua, Mungu atakulia hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa leo tunahubiri, lakini mimi mwenyewe ni mmojawapo ambaye nimekuza, nimelelewa na kanisa la PCEA na nimekuwa na mpaka niko hapa. Na kipindi hicho hivi tuko wachache hivi. Bwana asifiwe. Na mpaka leo tupo. Bwana asifiwe. Siku moja na mimi.